Na washika utaratibu wameingia vikaoni, ni kama walipigwa overtake. Hapa ndipo uzembe wa CCM ulifanya kipindi hicho mwaka 2005. Ndani ya chama, kimsingi chama waliokuwa wameshika hatamu ni kama lugha tunaita walipigwa bao. Walipigwa bao. Wanakuja kushtuka, wameingia mkutanoni, kila mtu anazungumza, anasema chama kinaenda utaratibu wake, chama kinaenda utaratibu. Chama kimeshaanza kuona katika sisi watu bora na madhubuti, huyu anaweza kutusaidia. Lakini lile kundi kule nje linaitwa almaarufu CCM mtandao, limeshaongea na kila mtu. Sasa wanafika kwenye vikao, wanaulizana pale, bwana vipi, naenda vipi? Wale wana dhamana ya kushauri viongozi kimkakati wanasema, kiongozi, kwa namna tunavyokwenda, msipompa huyo kijana akaenda upinzani mtaanguka. Kwa hiyo mpeni huyo kijana. Ukiniuliza mimi, ilikuwa hujuma ya hali ya juu. Unapokuwa mshauri wa kiongozi, usimuelekeze shimoni, usimuelekeze kwenye ushauri unaotaka wewe. Mpe chaguo la kwanza, mpe chaguo la pili, mpe chaguo la tatu, halafu mwachie. Halafu anaweza akakuuliza akitaka, wewe maoni yako ni yepi? Utakapoulizwa ndio unaweza kusema maoni yangu mimi ni haya yafuatayo. Lakini kiongozi unampa haki ya kuwa mtu huru wa kutizama chaguo la kwanza la ushauri, chaguo la pili la ushauri, chaguo la tatu la ushauri, kisha anatumia fikra yake moja kwa moja. Sasa tunaenda, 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 yule anasema ni huyu. Sasa kiongozi akaogopa, kwa sababu yule anayemshauri nyuma hapa ndio mojawapo ya watu ambao wana utajiri kwa niaba ya rais wa kupata taarifa kote. Sasa wanafanya nini? Mwenyekiti wa chama na rais anakwenda kwenye mkutano, anaanza kutoa hotuba, lazima atoe hotuba. Hotuba ile ndio inatuonyesha no, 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 mwenyekiti anavunja taratibu. Na wakati huo mwenyekiti nani? Mzee Benjamin William Mkapa. Anasema tupeni mgombea ambaye ameishi kwenye chama, ambaye anakijua chama, amefanya kazi kwenye chama, anakijua chama. Sasa ile kurudia, na wana CCM wengi sisi huwa tunasikilizaga. Sasa unamsikia kiongozi anasema, na hapa mzee wangu Joseph Warioba Butiku aliandika barua ya wazi akilalamikia utaratibu ule, kwa sababu wanachama kwenye mkutano mkuu walielekezwa kuondoka kwenye independent thinking ya nani mtu bora, wakasikiliza maelekezo ya mwenyekiti akimpigia kampeni mgombea mmoja. Hii story haisemwi sana kwa sababu aliyeshinda ndiye alikuja kuwa rais, lakini kwa sababu kwenye taaluma huwa tunasemaga vyote. Na mimi hapa nataka leo nizungumze kama mwanataaluma ambaye nimefuatilia pia mambo ya nchi yetu. Kwa ndani ya chama tulipata mpasuko mkubwa. Nje ya chama wananchi waliona tititi, pap, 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 tumpata Jakaya Mrisho Kikwete kijana kwa maana hiyo, na kukawa kuna excitement kubwa sana. Kwa nje ya chama wananchi waliona kwamba tumepata mgombea tofauti na Mkapa, na ndio maana kusema tumekuja kwa ari mpya, nguvu mpya, umenielewa, kwa mtindo huo. Lakini ndani ya chama, chama kilikuwa kimepigwa bao kwa sababu desturi ilivunjwa. Na nitakueleza hasara ya kuvunja desturi. Kuvunja desturi, chama kutoka mwaka 2005, tubishane kwa hoja, si matusi. Chama kilihama. Kilihama kutoka kwenye, na ninapozungumza kuhama ninazungumzia lugha fasihi. Chama kilihama kutoka kwenye utendaji ofisi ndogo Lumumba, makao makuu ya chama White House. Kimehama. Kimehama chama. Sasa kazi zikaanza kufanyika Upanga, Nafanyika na maeneo mengine, kazi zinafanyika kwa kidogo kwa utaratibu tofauti, wakati mwingine ndani ya chama, lakini operation zingine ni nje ya chama. Tukatoka 2005 na kazi, ndio kipindi ambacho Chama cha Mapinduzi kimepata mapigo makubwa ya kuadhibiwa na umma. Rushwa nyingi zikaibuliwa wakati ule, mnakumbuka wakina Richmond, wakina Dowans na wengine wengi wakaibuka wakati huo. Tunafika mwaka 2010, sasa tunasema tunakwenda kwenye uchaguzi, inakuwaje? Utaratibu ukatangazwa kama kawaida mwezi wa 5 hivi, wa 5 wa 6. Yuko mtu hapa atasema ilitolewa fomu moja kwa Rais Kikwete mwaka 2010. Sio kweli. Walichukua watu kadhaa fomu mwaka 2010. Tena jamaa yangu moja, sijui yuko wapi yule bwana, alikuja kwa sababu nilifahamiana naye, alikuja kwa afisa tarafa, kijana tu, akaenda kuchukua fomu ya kugombea urais mwaka 2010. Haya, wameenda kwa vikao vikachakata, jina likabaki la Jakaya Mrisho Kikwete, aendelee kumaliza nafasi hiyo. Amemaliza. Lakini tunaingia sasa kwenye uchaguzi, tunapata matokeo. Kumbuka mwaka 2005 baada ya mchakato ulikofanyika nje, watu leo tumefanya vizuri kule nje, tukapata asilimia 80 81. Ndio ilikuwa the highest wakati ule, 80 81. Sasa unakumbuka nilikwambia mgombea anayeingia mara ya kwanza, zile kura huwa si zake, zile kura huwa ni za kazi iliyopigwa nyuma. Kumbuka Mkapa alianza na 61, 2000 akaenda 71, 2005 kura zile zilikuwa za CCM na serikali iliyosimamiwa na Mkapa, wakapata 81. Kura za Kikwete anaanza kuzitafuta mwaka 2005 mpaka mwaka 2010, anakwenda kwenye uchaguzi wake sasa. Kapigwa uchaguzi, kapigwa uchaguzi, kapigwa uchaguzi, unapiga uchaguzi, unapiga uchaguzi. Matokeo, Rais Kikwete 2010 akapata asilimia 61 62 kutoka 80. Zile sasa ndizo zilikuwa matokeo na malipo ya kazi aliyoifanya kutoka 2005 mpaka 2010. Sijui kama tunaelewana vizuri mpaka pale. Maana ni vizuri rekodi zikawekwa vizuri namna ambavyo sisi kwenye Chama cha Mapinduzi huwa tunatafsiri kura na zinavyopigwa na ndani tunazichukulia. 2010. Basi kazi pale ikaanza, tukaanza na mtikisiko mkubwa. Kulikuwa kuna vuguvugu kubwa la asasi za kiraia, madai ya katiba, lakini mambo yale ya mambo ya Richmond na manini na makesi yale na mapesa yanakuja na mapesa yanarudishwa na mapesa yanachukuliwa benki na watu wanaondoka nayo kwenye sandarusi na watu wanagawiwa pesa na ma IPTL yote yamejaa hapo. 2015 tukaenda kwenye uchaguzi. Sasa ziko story nyingi mwaka 2015 nini kilitokea. Leo nitawatajia kidogo. 2015 nyinyi mmesikia kwamba baadhi ya watu ndio waliohakikisha ya kwamba John Pombe Joseph Magufuli anakuwa rais mwaka 2015. Lakini hapana, viongozi walikuwa na wagombea. Kila mtu ana mgombea wake kwenye mkoba, na mgombea wake kwenye mkoba, na mgombea wake kwenye mkoba, na mgombea wake. Quite unfortunately wengine hawasemi, lakini kwa sababu ya nimesema nazungumza kama mwanataaluma, hata mwenyekiti alikuwa na mgombea wake, na mgombea wake hakuwa John Pombe Joseph Magufuli. Sisi, mimi nikijizungumzia wakati huo, tulikuwa tumetoka kwenye vuguvugu la katiba, tumeanza kwanza kuchukua maoni. Baada ya kuchukua maoni tumemaliza, tumefanya mawasilisho, bunge maalum limeanza, likaanza kuchakachua maoni. Hata mimi nakubali mpaka kesho, na ndio kwenye profile zangu zote nimejiandika tangu wakati huo. Mimi ni mtu ninayeamini katika katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Kwa kama kuna mtu huwa anasomaga code anatakiwa aelewe jambo hilo. Basi kwa mwishoni, namkumbuka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo, mzee Jaji Damian Lubuva. Tumekutana airport ile ya Terminal 1, naenda Zanzibar kwenye kongamano.
Akaniambia maneno fulani, nikasema kumbe safi sana, safi sana, nakushukuru sana mzee. Na mimi nikamwambia mzee Warioba, hapa mzee, lazima tukoleze moto. Kura ya maoni haikubaliki kwa sababu hawa wamepitisha katiba inayopendekezwa bungeni mbaya sana, la kwanza. Mbili, haikuwa na maridhiano, haikuwa na mwafaka na haikutuleta watu pamoja, haikuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo tunafanyaje? Sasa wale wameshamaliza, katiba inayopendekezwa imetoka. Ukiipima katiba ya rasimu ya Warioba ya pili, katiba inayopendekezwa rasimu ya Warioba ni nzuri zaidi kuliko hii katiba inayopendekezwa. Okay, sasa tunafanyaje? Okay, sasa tuna kura ya maoni inatangazwa. Tukasema sasa hapa the only way kuzuia katiba inayopendekezwa isifanyike ni kutoa elimu kwa watu na kusema katiba inayopendekezwa ni mbaya. Na kweli kwa ushahidi, unaonyesha kifungu, unaonyesha kifungu mbaya, unaonyesha kifungu, unaonyesha kifungu mbaya. Uzuri rekodi za mambo haya ziko mtandaoni. Baadaye tume ya uchaguzi, na kwa sababu ratiba ilikuwa fupi, akasema jamani, kwa ratiba hii hamwezi kufanya kitu chochote, hamwezi kufanya kitu chochote kwa ratiba hii. Ratiba hii ni fupi mno, ni fupi mno. Hamwezi kuandikisha watu, hamwezi kuweka maandalizi mazuri tukafanya kura ya maoni ya katiba halafu tukafanya kura ya uchaguzi mkuu mwaka 2015. Kwa hekima ikaiongoza tume ya uchaguzi kuiahirisha kura ya maoni mpaka itakapotangazwa baadaye. Kwangu mimi ule ulikuwa ushindi. Naeleza tu masuala yaliyotokea hapo kati ya 2010 mpaka 2015. Kwa lakini kwa maana ya wananchi katiba hatujapata. Sasa mimi binafsi nimekuwa very disappointed kwa sababu baada ya tume tumeshikamana sana, mzee Warioba, mzee Butiku na ndugu zangu wengine, tumekimbia kote nchini Tanzania, tumetoa elimu kwa wananchi, na mimi wakati huo ndio nilikuwa mtu mdogo kwa umri kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, na nilikuwa nikiambiwa Polepole, achana na hao wazee, hao wazee washastaafu, wewe bado kijana mdogo, una maisha marefu, wewe achana nao, huku kuna mambo yako mazuri yanawekwa. Lakini nikajiuliza, kwa hiyo mimi niache hawa wazee kwa sababu ya mambo nayaona, nimeona na kuyaishi, na siku rais kaniteua alisema nenda kajifunze kuhusu nchi yako, na nimejifunza na nimeona msimamo ambao unaochukuliwa kwenye bunge maalum ni mbaya kuliko kitu ambacho tunakisimamia. Sikusikiliza wale watu. Wakatuma maaskofu, wakajua si bwana si kidogo ana hofu hofu kidogo ya Mungu. Askofu anasema na mimi, askofu akinipigia simu nampigia simu mzee Butiku. Mkulu samahani bwana kanipigia askofu fulani amesema, akasema huyo ni yeye mwenyewe. Okay, basi tunakwepa kwepa watu hivyo tukaendelea. Kwa hii ilikuwa katikati ya 2010 mpaka 2015. Kuifanya story fupi. Sisi tukasema sasa saa hizo naona wametoka kwenye bunge maalum, sasa wanakwenda kwenye uchaguzi. Wanatoka wakiwa washindi. Maoni ya wananchi yamepigwa dafrau. Msimamo wao ndio umesimama barabara. Na niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Rasimu ya Warioba ilikataliwa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Maadili na miiko ya viongozi yalikuwa makali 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 mno, kwamba mtu akienda kuwa kiongozi, kuiba msala, maslahi binafsi msala, biashara kumi kumi msala, mnielewa? Yaani tulikuwa tunataka tupate viongozi fulani sio malaika, lakini viongozi fulani hivi ambao wamesimama, wamenyooka kweli kweli. Sasa tunafanyaje? Huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku, hasa huku na huku, huku na huku. Wale sasa wametoka nje, wamefurahia ushindi. Katiba inayopendekezwa kibogoyo kabisa, kibogoyo. Achilia tu kibogoyo kwenye muundo wa muungano, lakini ambao mimi hapa kwangu naweza kusema sio ilikuwa jambo kubwa Watanzania walitaka. Watanzania walitaka kushikisha adabu viongozi wao. Yaani viongozi wawe wanyenyekevu, wawe waadilifu, wawe watu wenye kujishusha, wawe viongozi watumishi. Kiongozi akiitwa anakuja, akipigiwa simu anapokea, akitumiwa message anajibu, akiletewa shida anaitatua kama ni ya mtoto wake. Hiyo ndo wananchi walikuwa wanataka. Katiba inapendekeza ikala kichwa mambo yote, masharti yote haya. Sasa wametoka wale, wanaingia CCM kule kwenda kutafuta uongozi, na tukiwatazama waliokuwa wanasimamia ule mchakato nginja nginja, aliyekuwa front line mbele kabisa Alikuwa ndugu yetu Edward Lowassa na wenzake. Na hiki leo nitawazindulia kidogo. Sisi kule tulikuwa Tume ya Katiba hatukuacha kuwa marafiki, tuliendelea kujiratibu kama wajumbe wa Tume ya Katiba. Tena tulifanya na vikao kama marafiki, lakini ukitutizama unaiona kabisa hii yote hii ni Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Siku moja tumefanya mkutano hoteli ya White Sands huko, tumefanya kikao kikubwa kizuri na cha kuleta mustakabali wa makubaliano. Nakumbuka kikao kimoja ameitwa, akaletwa Kingunge Ngombale Mwiru, akaja Profesa Sharif kutoka Zanzibar na mzee Warioba yuko pale na wakina mzee Butiku wako pale. Tunataka tuseme nyinyi, hebu kaeni mzungumze, shida iko wapi? Mzee Ngombale akatizama akasema, nyinyi mmeniita hapa kwanza nyinyi kina nani? Akasema sisi ni watu tu. Watu gani? Kwa sababu tume ilishavunjwa. Sasa tunataka tu mzee yule akainuka akaondoka zake. Kile kikao cha kuwafanya waje tuzungumze pamoja kikashindikana. Okay, sasa tunafanyaje? Tayari mchakato wa uchaguzi umeanza, tunakwenda. Sasa tumekaa mimi, mzee Butiku, mzee Warioba, tunasema na rafiki zangu wengine ambao nafikiri wanaweza wasifurahie mimi sasa hivi kuwataja kwa sababu pia sio hatujaongea kipindi hiki, kwa sababu wengi wanaogopa kuongea na mimi, na mimi ninawaelewa. Kwa mimi naomba mniruhusu nisiwataje hao wengine. Kwa hiyo tukasema jamani, kama CCM wanaendelea hivi itakuja shida ya nchi. Hawa walivuruga mchakato wa katiba, ni hawa hawa walivuruga nchi hii, walitaka kuvuruga 95, Mwalimu Nyerere akawazuia. Hawa hawa walivuruga 2005, tulishinda, lakini tulijua udhaifu tulioupata ndani. Kama mnakumbuka, kama kuna mtu anaweza kukubaliana na mimi kwamba Mzee Mangula ni mojawapo ya wazee ambao wameonekana waadilifu kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio kipindi baada ya 2015 hapo anaondoka kwenye chama, no, 2010 hapo, no, kati ya 2005 na 2010 hapo anaondoka kwenye chama, anaenda zake kugombea wenyekiti wa mkoa, wanampiga chini, anaenda zake kukaa kulima miti, ndio kazi yake kubwa kwa mtindo huo. Weka pembeni kabisa. Anakuja Mzee Makamba, katibu mkuu wa chama, anaendelea hapo. Baadaye anakuja Wilson Mkama, anafanya kazi kwa muda mfupi, anafanya kazi nzuri sana, lakini ndani ya siasa za Chama cha Mapinduzi ndio katibu mkuu ambaye hakufanya political work kabisa, lakini alifanya kazi moja nzuri sana ya kukisoma chama kama mwanataaluma, na ndio akazalisha kitabu kinaitwa Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi, kajitabu ambacho kalitumika kufanya mageuzi makubwa ya kuifanya CCM mpya kati ya 2015 mpaka mwaka 2020. Narudi tena pale. Sasa tunasema hawa wanaenda kwenye uchaguzi, tunafanyeje? Kwa tumekaa pale na wakina mzee Warioba na mzee Butiku. Pendekezo likawa, na hii mzee Warioba niruhusu, mzee Butiku aniruhusu niiseme hii story, kwa sababu tulipofika ni vizuri tukazungumza ya mambo kwa ukweli. Hakuna faida kwenye kutunza hizi taarifa ambazo hazina madhara kwenda kwa wananchi, ili wajue baadhi ya vitu hivi vitatusaidia kuona sura ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa tukasema hivi, okay bwana we, kama CCM watawapitisha wale watu ambao mara zote ndio wamekuwa mwiba kwa ustawi na mustakabali wa nchi na Chama cha Mapinduzi, itabidi sisi tuchukue hatua. Hatua gani tutachukua? Sasa sisi tukapendekeza, kwa sababu kwa dhamana ya uongozi aliyekuwa senior ni mzee Warioba. Tukasema mzee Warioba, itabidi uende ukagombee. Uende ukagombee, na hii story mzee Butiku anaifahamu vizuri sana. Uende ukagombee, na ukienda kugombea itabidi ugombee kama kwanza chukua fomu kwenye CCM. Wakikukata wakampatia yule anayeonekana ndio maarufu, una cross, lakini usiende kwenye chama kikubwa. Na hii ni ushauri mzuri sana kwa vyama vya upinzani. Mnaposhindana, kama mnataka kurali vyama vyote, nenda kwenye chama kidogo. Yule mtu mkubwa anayeonekana ndio anaonekana anaweza kushika bendera, aende kwenye chama kidogo, ili serikali iundwe na chama kidogo na bunge vile vyama vikubwa lishikwe na vyama vikubwa, italeta balance. Sisi hii ni thinking sasa ya kimkakati wakati huo. Basi tumefanya hapo utaratibu, tumezunguka sasa, hela hatuna, tunafanya nini? Na mimi wakati huo nikifanya kazi kama katibu wao huku na huku, huku na huku, huku na huku, tukafanikiwa tukapata vihela kidogo sana vilivyofanya tukafanya fanya vimdahalo hapa na pale Mtwara, sijui tukaenda Mwanza, alafu tukaenda Musoma, hakuna kitu.
Lakini tukasema bado mzee Warioba anatakiwa akachukue fomu. Okay. Sasa mzee Warioba zimefika zile siku za kwenda kuchukua fomu CCM. Mzee Warioba anatumwa kwenda Burundi na Rais Kikwete. Okay, tukasema sawa, lakini si anakwenda mara moja afu anarudi, kwa akirudi atakwenda kuchukua fomu. Okay, sawa sawa. Mzee Warioba mpaka siku ya mwisho ya kuchukua fomu hajarudi. Mimi nimeshinda kwa mzee Warioba. Imerudi. Okay. So imerudi, iko, yes, iko bado, asante. So mzee Warioba amerudi, fomu zimeisha kama jana. Mimi nimesikitika sana. Nikasema unajua roho, sasa siwezi kumwambia kwa maneno kwa sababu namheshimu, nampenda. Kwa nikaenda nyumbani kwake. Ana kiti chake kimoja cha kuegemea hivi, alafu anainua miguu inakuwa kwa juu hivi. Mimi nimekaa pembeni. Yaani namtizama mzee Warioba anasema I wish angejua huyu mzee. Mimi nimeshaambiwa wewe Polepole wewe ni sifuri. Umejifanya mbishi kuambatana na hawa wazee. Haya sasa kiko wapi? Chama kule anashinda fulani mliokuwa mnapingana naye. Ehe, haya sifuri. Na wewe umekuwa sifuri ukiwa kijana. Nikasema lo, na hii shughuli kuwa sifuri uko kijana. Nikasema lakini si mbaya bwana, na mimi nimemwomba Mungu kama amenijalia sifuri kwa kijana, basi nitapata labda vitu vingine huko mbele ya safari mbinguni. Nikamwambia moyo ukiwa mzito kweli kweli, yani kama nisingejitahidi ningelia nikiwa namwambia siku ile. Kwa hiyo nikamwambia, tunamuita mwenyekiti, nikasema mwenyekiti, mimi nimekufuata wewe wakati wote ndani ya tume na baada ya tume kwenye michakato ya kutoa elimu kwa umma. Tulidhani wewe ungetusaidia kuirejesha nchi yetu kwenye mstari, na watu wanakuamini sana. Na sasa wewe umerudi leo, fomu zimeshaisha CCM jana, na leo hii wewe umepoteza uhalali, huwezi kwenda upinzani kwa sababu wangekuuliza kama ulitaka kusaidia nchi, kwa nini kuchukua fomu CCM? Sasa mimi kimsingi nimetahayarika. Labda uniambie sasa, nilikuwa nakufuata wewe, sasa nimfuate nani ambaye unadhani atasaidia nchi yetu? Nikaishia hapo. Mzee Warioba hicho kiti chake sasa anakifanya fanya hivi, amekaa pale, yaani mimi kila anapokifanya fanya hivi, yaani nahisi kama tu nipae niondoke. Akaniambia wapo, wapo, wapo. Nikasema nani? Niambie ili mimi niwafuate wao, ili niamini ya kwamba kwa sababu wewe huendi, hao wanaweza kushika lile tumaini la Watanzania. Nani? Wapo. Akatamka akasema Magufuli anaweza. Hasa mimi saa hizo Magufuli mimi sijamuona kama mgombea urais, nimemwona Magufuli kama labda kama akipita kama waziri mkuu hivi, kwa sababu Magufuli alikuwa very action oriented person, anakwenda huku na huku, na hivi, ni mtu wa kufanya vitu vitokee. Na kwenye nchi kama yetu ni kama tulivyokuwa wadogo kidogo, bila msaada wa bakora wengine tusingefika hapa tulipofika. Kwa kwenye nchi kama yetu inataka kidogo tushtuane. Kwa mimi sikuona Magufuli kama presidential material. Akasema Magufuli anaweza. Mimi sikumjibu chochote kwa sababu niliona kama vile tumetofautiana mtizamo, yani nilichofikiri sio anachoniambia. Kwa sababu naona kama ndo tumefika mwisho, nikamshukuru, nikasema basi mimi naenda, Mungu akipenda kesho nitaenda kwenye redio moja kwenda kuendelea kutoa elimu ya kwa nini mchakato wa kura ya maoni sasa ni mwisho uishe, tuingie kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Basi mimi nikaondoka mzee pale, mzee Warioba. Nenda nyumbani asubuhi saa 11 nimeamka, huyo naelekea zangu Mikocheni kule Times FM. Niko kwenye ile njia fulani kama ya vumbi vumbi ya kwenda Times FM.
Ananipigia simu mzee Warioba saa 12, kama kuna kile kipindi chao cha mwanzoni kabisa kile. Akasema pole pole. Nikasema ndio mwenyekiti, shikamoo. Anasemaga asante. Uko wapi? Nikasema naenda kwenye kipindi nilikwambia jana kule Times FM. Akasema sasa yale mambo tulizungumza jana usiyaongee kabisa, usiseme kitu chochote. Nikasema hakuna tatizo mwenyekiti, mimi hayo sio mambo nayazungumza leo. Leo tutakuwa tunazungumza mambo ya katiba mpya basi. Asante, tukakata simu. Sikuelewa tena. Sasa mtu ambaye mimi sikudhani anaweza kuwa rais, mzee Warioba ananiambia mimi saa hizi yale mambo ni aliniambia mimi tu, lakini sitaki kumwambia mtu yoyote. Na ninayasema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mzee Warioba bado yupo. Kwa hiyo na ndio maana nimesema mengine na kwa magumu kuyasema. Kwa mfano mtu akiwa hayupo nitakuwa kidogo mgumu sana kuyasema kwa sababu mhusika hayupo. Hapo mbele ya safari nitaifanya story fupi. Vurumai zile zimekwenda. Mzee Butiku akaniambia siku moja, uko wapi huyo? Nimekimbia nikaenda kwenye ofisi yao ya zamani kabla hawajamia ghorofa jipya. Ana bwana, katibu mkuu amekuja hapa anatuomba msaada, amesema huyu bwana sasa kwa maana ya Lowassa anaongeza kasi. Kwa hiyo wanaomba tuwasaidie, wanaomba tuwasaidie. Kwa sasa wao fikra zao ni zipi? Sasa wao wamesema wanaomba tuwasaidie. Sasa mimi kwa story nikikumbuka, nikirudi nyuma, nilielewa kwa nini katibu mkuu Kinana kaenda kwa mzee Butiku Mwalimu Nyerere Foundation kuomba kwamba MNF Mwalimu Nyerere Foundation wasaidie chama kumzuia huyu. Hii inaunganisha matukio. Hawa ni wazee wanajuana tangu zamani, wanajuana vitu vingi mno, yani wanajuana vitu vingi mno. Yani mzee Butiku anajua vitu vingi kweli, mzee Warioba anajua, na kuna wazee wengine mmoja wawili hivi, hao siwezi kuwataja kwa sababu ya mazingira yao, kazi yao, wamefanya kazi kwenye vyombo, wanajua watu inside out. Kwa hao wazee pia kama kuna wanakuogopana. Kwa wakasema wakaja kuomba msaada huu kwa sababu hao wanamudu huyu. Sasa mimi kazi yangu mwanamkakati, andika vitu tunafanyeje, pendekeza vitu, pendekeza vitu, pendekeza vitu, pendekeza vitu, tin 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 tin. Haya, fresh. Tunaenda. Tukaanza sasa kufanya uchambuzi wa kina kuhusu wagombea wote walikuwa wanaenda kujitokeza. Sasa kwenye mchakato sasa. Kazi yetu ilikuwa, Kiingereza wanasema elimination method. Watu wote wa kupiga mapanga ambao wana vinasaba vya ama kukosa uadilifu ama kutokuwa na sifa zile ambazo nchi na taifa lilikuwa linataka kuelekea mwaka 2015, na kuwaondoa watu ambao wananchi wakiwaona watasema hawa ni wale wale. Ndio inakuja dhana ya regime change. Hii dhana ya regime change nimekaa na mzee Mangula mara nyingi sana kuishape, kuizungumza, kuisema tena, kuishape, kuizungumza, kuisema tena. Ninamtaja kwa jina, anisamee sana, kwa sababu unajua sasa ikifika pahala unatakiwa mwanafunzi useme wewe, kwani walimu wako ni nani? Sasa unawataja wote, wale wanaweza kutajwa kwa majina na wale ambao hawawezi kutajwa kwa majina, yote yote. Na tukapita kwenye chaguzi zote na kusema katika uchaguzi huu, acha wale ambao walikuwa kidogo wanaonekana kwenye ile kundi la mtandao, kuna wale maguruguja wale, halafu wana vijana wao. Sasa huwezi ukakata maguruguja ukabakisha vijana wao. Nikasema hapo tunashirikiana wote pale mawazo na nini na hivi, na rafiki yangu mwingine kwa dhamana yake sasa hivi serikalini siwezi kumtaja, kwa sababu sijazungumza naye mambo yoyote. Tengeneza utaratibu vizuri sana. Ndio tukaanza sasa a very systematized campaign kwenda everywhere na kusema huyu hafai, huyu hafai, na sababu ni hii na hii na hii, huyu hafai sababu hii na hii na hii, huyu mkateni sababu hii na hii na hii, huyu msipomkata watabagua chama, ukimweka na huyu chama kitagawanyika, mkate huyu, mkate huyu, huyu mtoe bado hajatosha, huyu mtoe bado mdogo, huyu mtoe anaingia mara ya kwanza, kwa mtindo huo. Haya, tumeenda na hiyo ngoma. Hapo nyuma kidogo, sasa hii nataka kuitafuta namna ya kuisema, nikamfahamu John Pombe Magufuli. Nimemfahamu na kulikuwa kuna kastori kwa namna ambavyo mimi nilimfahamu. Yaani kuna mtu mwingine kwa wakina Magufuli ambaye ndio mimi ilikuwa tunafahamiana, yani Kupitia Magufuli nilimfahamu huyo mtu. Sasa wale wameenda Dodoma, vulumai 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 kwenye kamati kuu, Lowassa out. Okay. Wale wakina Membe wote out. Umejua? Kwenye kamati kuu, asili ya kamati kuu huwa ni kikao ambacho hampigi kura. Na mkiwa ndani ya kamati kuu mkizungumza mkafikia uamuzi, kwa sababu uamuzi ni kwa dissenting opinion. Yaani kamati kuu, ukikaa kwenye kamati kuu huwa haina uamuzi ambao unasema huu ni uamuzi wa wachache, huu ni uamuzi wa wengi, huu ni uamuzi sijui wa nani. Hakuna. Kwenye kamati kuu uamuzi ni mmoja, hata kama waliofanya uamuzi ufanyike ni wawili, wale wote waliobaki kauli itakuwa hii moja. Kama hujaridhika na uamuzi wa kamati kuu kwa utaratibu na desturi za chama chetu cha Mapinduzi, nenda kajenge hoja kwenye halmashauri kuu ya taifa. Ninyi mnakumbuka siku ile kamati kuu imetoka imefanya maamuzi, nje wakatoka wajumbe kama watatu, wanne, watano hivi. Emmanuel Nchimbi alikuwepo pale, Kimbisa alikuwepo pale, mama yangu Sofia Simba na wengine siwakumbuki vizuri. Wakasema sisi tumetoka kwa sababu hatutaki kuwa sehemu ya uamuzi wa kamati kuu. Lile kosa kubwa, kwa sababu kwa desturi kwenye kamati kuu kuna uamuzi huu. Ndio maana hata mimi nilipokuwa kwenye kamati kuu, lugha inayotumika kwa kauli moja kamati kuu, hata kama mle ndani kuna watu wanasema kwa kauli moja kamati kuu inapendekeza kwa halmashauri kuu. Haya, imeenda imeenda, pa pa pa, mkutano mkuu, Magufuli ndio rais wetu, anaingia kwenye uchaguzi. Wananchi wakawa wanasema bana, ni kama vile wananchi walikuwa wameshaichoka CCM, yani wameichoka CCM. Hata watu wakitembea na nguo za chama wanazomewa. Watu wakawa wanasema hawa watu wa CCM hawa, yani hawa, huyu Magufuli ni mzuri, lakini CCM baba ni wabaya. Kwa hiyo unajua watambadilisha huyu Magufuli. Tukaenda kwenye uchaguzi. Angalia kilichotokea ambacho hichi kitu muhimu sana kukinoti wakati mwingine. Aliyekwenda kumuuza Magufuli kwa mara ya kwanza Jangwani alikuwa mzee Warioba. Sijui mnakumbuka vizuri. Sasa huku ndani ziko stori nyingi sana kuhusu nani alisema Magufuli awe rais, msipumbazike. Ulikuwepo utaratibu na mzee Mkapa ameplay part kubwa sana, hayupo leo, lakini ndani ya CCM tunajua. Mimi haya maneno ya Magufuli nimeyajua way before kutoka kwa mzee Warioba. Sasa naambia mzee Warioba atakuwa kaambiwa nani wakati ule? Maana sisi tulikuwa tunaonekana tunapinga serikali kwenye msimamo wa katiba. Sisi tulikuwa na msimamo tofauti, serikali ilikuwa na msimamo mwingine. Kwa sidhani kama wakati huo huo alikuwa kiongozi wa serikali angeweza kuwa na urafiki na Warioba, alikuwa na bishara naye, wazungumze naye atakuwa mgombea. Ni lazima alichokijua Warioba hakikuwa kimetokana na uelewa wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama na rais wakati huo mpaka walivyoingia kwenye vikao. Chama kikafanya regime change 2015, kikajiweka kipya kipya kabisa. Mgombea anazungumza mambo unasema huyu CCM au mpinzani ndani ya CCM? Anazungumza mambo unasema ye, hiyo CCM inayokuja ni moto. Tumeingia kwenye uchaguzi, Magufuli akapata ngapi? 58%, lowest in the history ya nchi yetu. Nataka kuambia tena, mnakumbuka kama tuko darasani, 58% hazikuwa za John Pombe Joseph Magufuli. 58% zilikuwa za CCM, serikali iliyopita katika 2010 mpaka 2015 na viongozi wake wa serikali ndio walipewa 58% kwa kazi walioifanya kutoka 2010 mpaka mwaka 2015. John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani, ana deni kama aliloingia nalo Mkapa. No wonder Mkapa na Magufuli walikuwa na bondi.